Karibu katika mwendelezo wa mambo 10 ambayo ukiyazingatia yana uwezo wa kubadilisha hali yako ya uchumi wa hivi sasa. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifahamu ni jambo la kuweka akiba. Ifahamike kwamba kuweka akiba ni tabia. Haihitaji uwe na fedha nyingi ili uweke akiba, bali inahitaji kujenga nidhamu ya kuweka akiba ambayo hiyo nidhamu baadaye inageuka na kuwa tabia. Kwa maana hiyo, hata utakavyokuja kupata fedha nyingi, bado itaendelea kukusaidia kuweka hazina au akiba ya sehemu ya fedha unayoipata. Joel Arthur Nanauka aliwahi kufundisha na kusema ya kwamba katika kila fedha unayoipata kuna mkate na kuna mbegu. In every money you get there is a seed and there is a bread. Kwa hiyo hakikisha mbegu inabaki na hakikisha unatumia mkate ili ukusaidie kuwa na afya imara, kuendelea kupambana ili kuweza kujenga utajiri wako. Kwa hiyo usiwe mtu wa kutumia kila fedha unayoipata ukaitumia ikaisha, bali hakikisha katika kila fedha unayoipata kuna fedha unaitenga kwa ajili ya matumizi, kuna fedha unaitenga kwa ajili ya akiba. Kwa maana hiyo itakusaidia kufikia hatima yako katika eneo la uchumi na fedha. Emmanuel Olumide aliwahi kufundisha ya kwamba what you save is what saves you. Unachoweka akiba ndicho kitakachokuokoa baadaye, na usipoweka akiba uko kwenye hatari, akimaanisha kwamba if you are not saving you are not safe. Kwa maana gani? Kama hautakuwa na mpango mkakati wa kuweka akiba, hauko salama. Maisha na taratibu ya kubadilika. Haujui leo kitatokea kitu gani na kesho kitatokea kitu gani. Mfumuko wa bei unaweza ukatokea leo, na kama hauna fedha ya kutosha, bidhaa zitakuwa juu, hautakuwa na uwezo wa kununua. Lakini kama utakuwa umeweka akiba ya fedha, itakusaidia kupambana na mfumuko wa bei, itakusaidia kupambana na emergency au dharura mbalimbali ambazo zinaweza kutokea katika maisha yako. God bless you and see you later.